Habari za leo mpendwa mtazamaji, mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye somo hili ambalo nimekuandalia. Bila shaka lipo jambo la kipekee ambalo utajifunza. Lakini pia nakuomba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili jumbe hizi zikawafikie maelfu ya watu wenye matatizo mbalimbali waweze nao pia kusaidiwa. Ndugu yangu, nataka nikwambie, tunaishi katika dunia yenye changamoto. Na changamoto imekuwa ni kama kikombe ambacho kila mwanadamu hakipitie. Japokuwa changamoto hizi hazifanani. Kuna ambao wanazaliwa kwenye familia yenye fedha na hawakutani na changamoto ya fedha kabisa. Na kuna watu ambao hawajazaliwa kwenye familia zenye kujiweza kifedha. Kwa changamoto yangu mimi haitofanana na changamoto ya mtu mwingine. Kuna watu ambao wamezaliwa na changamoto ya afya. Kwao changamoto inapoitwa changamoto ni afya. Kuna watu ambao wamezaliwa changamoto yao ni afya, uchumi, yani kila kitu wana kila aina ya changamoto. Ni Mungu mwenyewe ndo anaamua afanye hivyo, na sisi hatuna budi kusema amen kwa sababu anafanya vile apendavyo. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, wewe unayenisikiliza kwa muda huu mchache, inawezekana ipo moja kati ya changamoto ambayo inakusumbua kwenye maisha yako. Huenda labda ni uchumi, huenda labda ni afya, huenda labda ni mahusiano, au changamoto ya aina yoyote ile inakutesa kwenye maisha yako. Nataka nikwambie, ipo njia sahihi ya kuishinda changamoto. Njia sahihi ya kuishinda changamoto ni kujifariji. Kabla haujapata faraja kutoka kwa mtu, kwanza kuwa na uwezo wa kujifariji mwenyewe. Unapoweza kujifariji mwenyewe, manake ni kwamba unaweza kujitibu mwenyewe. Unapoweza kujitibu mwenyewe, unaweza kujisaidia katika mazingira hatarishi. Mtu anayeweza kujitibu mwenyewe manake ni kwamba anaweza kunyanyuka mwenyewe, anaweza kujikwamua, anaweza kudhamiria kufika sehemu na akafika, kwa sababu ana ule uwezo wa kusababisha yeye kama yeye. Ni kitu ambacho watu wengi hawana. Ni kitu ambacho watu wengi hawana kwenye maisha yao. Tunatarajia sana matibabu kutoka kwa watu, wakati hao watu tunawatarajia nao wana ya kwao, wanahitaji pia tiba. Mtu hawezi kukutibu wewe aliyakuwa yeye pia anahitaji matibabu na anapitia ya kwake. Cha msingi ni kwamba tujifunze kwanza kusimama sisi. Kama kutakuwa na msaada ambao utatoka nje na sisi, msaada huo uwe kama nyongeza ya kutufanya sisi tuwe imara zaidi. Lakini tuwe sisi sababu ya kusimama na kufanikiwa katika yetu. Ni kitu ambacho niligundua. Changamoto kila mmoja anapitia. Nina za kwangu ambazo nazipitia na wewe una za kwako. Lakini hizi changamoto tunahitaji pia kufarijiana. Na katika kufarijiana tusiweke kipaumbele sana faraja kutoka kwa watu, kwa sababu hao watu wanaoweza kutufariji tukawa sawa, wanaweza pia kutuumiza tukawa katika hali mbaya, kwa sababu hao ndio waliotengeneza furaha yetu. Kama waliweza kutengeneza furaha yetu, wanaweza pia kuiharibu na kutufanya tuishi vile ambavyo wao wanataka. Nataka nikwambie, jifunze kujifariji. Mara ya mwisho ni lini kufariji moyo wako? Jiulize, mara ya mwisho umeufariji moyo wako ni lini? Ni kweli ni ngumu, mimi naumia alafu nijifariji, lakini inawezekana. Tena ni tiba ambayo ni very special. Unaweza kuzungumza na nafsi yako, unaweza kuiambia nafsi yako, unaweza kuongea na Mungu, ukamwambia Mungu, mbona mimi napitia haya? Ni nini unataka? Unataka kunifikisha wapi? Ni kipi ambacho Sijakitambua kutoka kwangu, nahitaji kukifahamu. Nionyeshe nacho, nipe ufahamu, niwezeshe. Sema na Mungu, iambie nafsi yako, nafsi utashinda. Ni changamoto. Kuna wengine ambao wanapitia changamoto zaidi ya yangu. Kuna watu ambao wanatamani wawe hapa mimi nilipo, lakini hawapo, ila mimi nipo hapa. Kwa nafsi yangu simama, nafsi yangu tembea na mimi, usiniangushe, usivunjike moyo, maana naweza kuchukua maamuzi ambayo ni mabovu. Unadhani ni kwa nini watu wanachukua maamuzi ya kujiua na kujinyonga? Ni kwa sababu wanafika mwisho na wanakuwa hawana uwezo binafsi wa kuweza kujitia moyo. Wangaliweza kujitia moyo, wasingejiua, wangepata matumaini, wangejitibu binafsi. Lakini kwa kuwa waliona hawana nguvu yoyote ndani yao inaweza kuwasababishia wao wakawa katika hali ya kawaida, ndio wakaona njia sahihi ni kujiua. Tusifikie level ya kukata tamaa. Ni kweli tutapitia sana na tunaendelea kupitia, lakini Mungu anaweza kusema yes. Wengi ambao watu wengi mnatamani kujifunza kutoka kwao na mnajifunza kwao siku zote, ambao ni role model wenu, wamepitia mengi sana, na wenda hawajawahi kuwaambia siri zao, na wenda hawajawahi kuwafundisha hiki ambacho ninachowaambieni, kwamba walijitia moyo hata pale walipokataliwa na kuonekana kuwa hawawezi na kuonekana kuwa hawana viwango, wakaongea na nafsi zao kusema kwamba nafsi yangu unaweza, nafsi yangu unaweza kunifikisha, ninaamini katika mimi, ninaweza kutembea, ninaweza kunyanyuka, nitashinda. Na wakaja kushinda, wakawashangaza umma. Ninachotaka kukuambia ni kwamba una kitu kikubwa wewe ambaye unaipitia changamoto. Kitu hicho watu wengi, maelfu ya watu wanatarajia kukiona. Pale ambapo hautakubali kuiruhusu sauti ile mbovu ya shetani ikuambie hautafika, umeteseka sana, pumzika. Nataka nikwambie, ukisikiliza sauti inayokuvunja moyo hautapumzika, bali ndio utaendelea kuumia na kuteseka sana kimya kimya, tena kinyonge. Ni bora ukaumia ukiwa unajipa moyo na kupambania jambo fulani. Utakapolipata utatabasamu, lakini utapokata tamaa na kusema sitoweza, ukakunja miguu yako, ukakunja mikono yako, ukalaza akili yako, utaendelea kuumia mpaka utakapokufa. Hautafaidi mema ya nchi na wala kuona nuru ya kesho. Ninakutakia usiku mwema, mchana mwema kulingana na nchi yako, na Mungu akubariki katika jina safi. Amen.